Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni, na jioni hii hapa tunaanzia pale nchini Urusi ambapo tunaambia kwamba ndege zisizo na rubani za Urusi zinaua raia, ushahidi umeonyesha. Wanasema kabla ya saa 6 usiku moja ya Chevris, mfanyabiashara wa vifaa vya nyumbani, alikuwa akirejea huko Kherson kusini mwa Ukraini. Alipoingia ndani katika eneo lake, akawasha sigara na kuanza kuzungumza na jirani yake wa karibu. Hafla alisikia sauti ya ndege isiyo na rubani nje. Angela, mke wa Sefres mwenye miaka 32, anasema kwamba aliona mumewe akikimbia na kujificha huku ndege isiyo na rubani ikidondosha guruneti kumlenga. Alifariki kabla gari la wagonjwa kufika. Aliambiwa kwamba alikuwa na bahati mbaya kwa sababu kipande cha guruneti kilimchoma moyoni, anasema huku akibubujikwa na machozi. Chelsea ni mmoja wa raia 30 waliouawa katika shambulizi la ghafla la ndege zisizo na rubani za Urusi huko Kherson tangu Julai 1, utawala wa kijeshi wa jiji hilo imeiambia BBC. Wamerekodi zaidi ya mashambulizi 5,000 ya ndege zisizokuwa na rubani katika kipindi hicho, huku zaidi ya raia takribani 4,000 wakijeruhiwa. Lakini BBC imesikia ushuhuda wa mashahidi na kuona ushahidi wa kuaminika kabisa kwamba Urusi inatumia ndege zisizo na rubani pia dhidi ya raia katika mji wa Kherson ulio mstari wa mbele. Wanasema kwamba wanaweza kuona ni nani ambao wanaua, amesema Angela. Hivi ndivyo wanavyotaka kupigana na kuwalipua tu watu ambao wanatembea mitaani. Iwapo Urusi itapatikana kuwa inalenga raia kimakusudi kabisa, itakuwa ni ina uhalifu wa kivita. Jeshi la Urusi alikujibu maswali ya BBC kuhusu madai hayo. Na tutoke pale Urusi moja kwa moja twende tukaangalie kinachoendelea kule Spain. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba shughuli za uokoaji bado zinaendelea huku Spain ikiombeleza vifo vya takribani watu 100 kwa sasa. Spain inakabiliana na athari mbaya ya mafuriko ambayo iliathiri jamii ya kusini katika saa 24 zilizopita. Taarifa ya mwisho kutoka katika mamlaka ya Valencia majira ya saa 1 saa za huko ilisema kwamba idadi ya waliofariki katika eneo hilo ni watu 92 na watu wengine wawili waliuawa katika eneo la jirani. Mwingereza mwenye umri wa miaka 71 pia alifariki saa chache tu baada ya kuokolewa kutoka nyumbani kwake siku ya jana huko Malaga, kulingana na kiongozi katika eneo hilo. Mwanahabari Nicholas amesema kwamba mvua imepungua, lakini hapo awali Waziri Mkuu Pedro aliwataka wakazi katika eneo hilo na pia Andres pamoja na Cotania kuwa waangalifu, kwani maonyo ya hali ya hewa bado yanaendelea katika maeneo mengi ya nchi hiyo. Waziri wa sera katika maeneo anafahamika kwa jina la Engel Victor alisema kwamba bado anakwambia haijulikani ni watu wangapi ambao wamepoteza maisha baada ya mvua kubwa mno kunyesha kusini mwa Spain katika muda wa saa 4 siku ya Jumanne. Wanasema ni kama Mfalme Felipe wa sita alivyozungumzia uharibifu mkubwa ambao ulisababishwa na mafuriko. Tonzi alitangaza Spain itaadhimisha siku ya tatu ya maombolezo kuanzia kesho hadi siku ya Jumapili, na wakati huo huo shughuli za utafutaji wa uokoaji bado zinaendelea. Hayo ni ya Spain, mpenzi mtazamaji. Twende Uingereza. Uingereza pale tunaambiwa kwamba Uingereza pamoja na nchi nyingine 8 zimesikitishwa na visa vya utekaji nyara nchini Kenya. Mabalozi 9 na makamishna wakuu wa ubalozi wa kigeni nchini Kenya wameelezea wasiwasi wao kutokana na visa vya hivi majuzi vya utekaji nyara kote nchini Denmark, Finland, Ujerumani, Ireland, Uholanzi, Norway, Uswidi, Uswizi pamoja na Uingereza. Katika taarifa ya pamoja siku ya leo zimesema kila Mkenya ana haki pamoja na uhuru wa kimsingi ambazo zinalindwa katika katiba. Wanasema kulinda haki za kibinadamu kunaleta utulivu pamoja na ustawi. Kwa hivyo tuna wasiwasi juu ya ripoti ambazo zinaendelea za kukamatwa kwa watu kiholela na kutoweka licha ya maamuzi ya mahakama kuu. Wanasema kwamba ni muhimu kuhakikisha utawala wa kisheria unatawala na maamuzi ya mahakama yanafuatwa. Mabalozi pamoja na makamishna wakuu walirejea ahadi ya mara kwa mara ya Rais William Ruto tangu ashike wadhifa wake mwaka wa 2022 kwamba visa vya watu kutoweka kwamba havitafanyika chini ya uangalizi wake.
Huku akipongeza Kenya kwa kuchaguliwa kwake katika Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa, wajumbe hao wametaka uchunguzi ufanyike kuhusu utekaji nyara huo. Uchunguzi wa haraka na wa wazi kabisa utawezesha Kenya kuonyesha kwa ulimwengu kujitolea kwake kudumisha haki inapochukua nafasi yake katika Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa. Katika wiki za hivi majuzi, waomba hifadhi 7 kutoka Uturuki walitekwa kikatili na maafisa wa usalama katika jiji la Nairobi na hivyo kuzua shutuma kutoka kwa makundi ya kutetea haki za kibinadamu. Hayo ni ya nchini Kenya, mpenzi mtazamaji. Kule Urusi tunaambiwa kwamba Urusi imeitoza Google faini ya thamani ya pesa isiyoweza kuhesabika. Mahakama ya Urusi imeitoza Google faini ya thamani isiyoweza kuhesabika 2, anakuambia zikifuatwa na 0.36 kwa kuzuia vituo vya habari vya serikali ya Urusi katika YouTube. Wanasema kwa dola hiyo inamaanisha kuwa kampuni hiyo kubwa ya kiteknolojia imeambiwa ilipe takribani matilioni milioni 20 licha ya kuwa ni moja ya kampuni tajiri zaidi duniani. Hiyo ni zaidi ya dola trilioni 2 za thamani ya Google. Wanasema kwa hakika ni kiasi kikubwa zaidi kuliko jumla ya pato la taifa la dunia ambalo linakadiriwa na shirika la fedha la kimataifa. Faini hiyo imefikia kiwango cha juu sana kwa sababu shirika la habari la serikali la TASS linasema kwamba inaongezeka maradufu kila siku ambapo bado haijalipwa. Kulingana na TASS, msemaji wa Urusi amesema kwamba hawezi hata kutamka hili, lakini akahimiza wasimamizi wa Google wazingatie hilo. Kampuni hiyo haijatoa maoni yoyote hadharani au kujibu ombi la BBC katika taarifa hiyo. Mpenzi mtazamaji, kule Msumbiji tunaambiwa kwamba mawasiliano kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, WhatsApp vimekatwa siku leo Alhamisi nchini Msumbiji, huku upinzani ukiitisha maandamano mapya wakati wa mchana. Idara ya ufuatiliaji wa mtandao wa NetBlocks umethibitisha shirika la habari la AFP. Wanasema kwamba tunaweza kuthibitisha kwamba vikwazo katika mitandao ya kijamii vimewekwa chini Msumbiji. Idara hiyo yenye makao yake makuu katika jiji la London, Uingereza, limesema kwamba waandishi wa shirika la habari la AFP walibaini habari hizo mapema leo hii. Siku ya Ijumaa ya wiki iliyopita, nchi hii ilikumbwa na hitilafu ya jumla katika mitandao miongoni mwa makampuni mbalimbali ya simu ambayo ilidumu kwa saa kadhaa tu, siku moja tu baada ya kutangazwa kwa matokeo rasmi ya uchaguzi ya Oktoba 9. Matokeo hayo mara moja yalizua maandamano pamoja na vurugu katika mji kadhaa, huku upinzani ukilaani uchaguzi ambao umefanyiwa udanganyifu.